Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka 9 ya majadiliano, hatimaye mataifa yenye nguvu duniani yaruhusu Iran kuendeleza shughuli zake za kinyuklia. Je, nini kimefikiwa katika mikakati ya tabia nchi? Tutakwenda Addis Ababa moja kwa moja kutazama kilichojiri katika mkutano unaoendelea. Licha ya mapambano makali, Ebola bado inaendelea kutatiza maisha ya watu Sierra Leone na Liberia. Katika michezo siku huu, mchezaji aghali zaidi katika historia ya England, hatimaye Raheem Sterling akamilisha uhamisho wake kwenda Manchester City akitokea Liverpool kwa kitita cha haja. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Imechukua miaka 9 ya majadiliano, lakini hatimaye leo hii mataifa yenye nguvu duniani yamefikia makubaliano na Iran kuhusu mpango wa nyuklia ili nchi hiyo iondolewe vikwazo vya uchumi ilivyokuwa imewekewa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran ameelezea makubaliano haya kuwa ni ya kihistoria. Rais Barack Obama amesema makubaliano hayo yataondoa tishio la vita vya nyuklia katika eneo hilo, na mpatanishi wa Muungano wa Ulaya amesema ni ishara ya matumaini. Hata hivyo, wengine hawakufurahia hatua hii, hasa Israel. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hatimaye baada ya zaidi ya muongo mmoja ya vuta nkuvute ya majadiliano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, sasa makubaliano yamefikiwa baina ya nchi hiyo na mataifa makuu duniani. Lengo hasa ni kuzuia Iran isitengeneze silaha za atomiki.
I believe this is a historic moment. We are reaching an agreement that is not perfect for anybody, but it is what we could accomplish, and it is an important achievement for all of us.
Naamini hili ni jambo la kihistoria. Tunafikia makubaliano ambayo si mwafaka kwa kila mtu, lakini ni kitu tunachoweza kukielezea kama ni mafanikio muhimu sana kwetu sote.
Today could have been the end of hope on this issue, but now we are starting.
Huenda leo ikawa ni siku ya mwisho ya matumaini kuhusu swala hili, lakini sasa tunaanza ukurasa mpya wa matumaini.
Siku zote Iran imekuwa ikisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa matumizi ya amani tu, lakini chini ya makubaliano haya ya leo, vifaa vyote hivi vitachunguzwa kwa lengo kwamba Iran haitaweza kutengeneza silaha za nyuklia haraka ikiwa itaamua kufanya hivyo. Wakaguzi wa Umoja Mataifa watachunguza viwanda vyote hivi, na ikiwa kutakuweko na ukiukaji wowote wa makubaliano hayo, basi vikwazo vyote vilivyoondolewa vitarejeshwa tena.
We have stopped the spread of
Tumeacha kutengeneza silaha za nyuklia katika kanda hii. Kwa sababu ya mpango huu, jumuiya ya kimataifa inaweza kuthibitisha kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitatengeneza silaha za nyuklia.
Kwa upande wa Iran, vikwazo vilivyoilemaza nchi hiyo katika miaka hivi karibuni vitaondolewa. Hii ni pamoja na kuachilia mali yake iliyozuiliwa inayofikia zaidi ya dola bilioni 100. Kwa baadhi ya washirika muhimu wa nchi za magharibi huko Mashariki ya Kati, jambo hili limemaanisha kuwa Iran imeridhiwa sana.
Our concern, of course, is that the militant Islamic State of Iran
Bila shaka wasiwasi wetu ni kwamba taifa la itikadi kali za Kiislamu la Iran litapata njia za kutengeneza silaha za nyuklia, kwani vikwazo vyote vilivyozuia sifanye hivyo hivi sasa viko wazi.
is going to receive a sure path to nuclear weapons. Many of the restrictions that were supposed to prevent it getting there will be lifted. And in addition, Iran will get a jackpot cash bonanza of hundreds of billions of dollars, which will enable it to continue to pursue its aggression and terror in the region and in the world.
Iran itapewa pesa nyingi sana, mabilioni ya dola, na kuiwezesha nchi hiyo kuendelea na kufanya uchokozi wake katika kanda hii na duniani kote.
Akizungumza baada ya tangazo la makubaliano hayo, Rais wa Iran Hassan Rouhani amesisitiza kuwa serikali yake itafuata masharti ya makubaliano hayo, mradi tu mataifa makubwa duniani nayo yatafuata makubaliano hayo. Amesema enzi mpya imeanza. Suluma Kasim, BBC.
Na moja kwa moja tuende katika studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania kwa mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, Mohamed Isa. Mohamed, karibu sana katika matangazo yetu. Kitu gani hasa ambacho Iran imeweza kuwashawishi mataifa haya yaliyoendelea? Miaka 9 imechukua.
Kimsingi hakuna jambo ambalo tunaweza kusema ni kitu maalum kimeshawishi mataifa haya yaliyoendelea mpaka kufikia makubaliano haya, lakini tu ni kwamba imeonyesha kwamba iko tayari kukaguliwa, iko tayari kwa kufuata masharti ya nchi ambazo zina teknolojia ya nyuklia. Kwa hivyo hakuna jambo maalum ambalo limeweza kutolewa na Iran zaidi ya kwamba tuko tayari kutii mtakachotuambia.
Na huu wasiwasi ambao unaonyeshwa na Israel unaweza ukaleta matatizo yoyote katika makubaliano haya?
Ni kweli kwa sababu Israeli ina msimamo wake yenyewe na ina hatua zake yenyewe inaweza ikachukua. Imeshatishia mara kadhaa kwamba inaweza ikashambulia vituo hivyo vinu vya nyuklia vya Iran, kwa sababu kwa namna yoyote ile Israel inachoona ni kwamba Iran itakuwa imecheleweshwa tu kufikia katika kutengeneza silaha za nyuklia kutokana na makubaliano haya, jambo ambalo inaona ni hatari kwa usalama wake. Kwa hivyo matatizo yatakuwepo tu mbele ya safari.
Na Iran imeambiwa kwamba iwapo itakwenda kinyume na haya makubaliano, basi vikwazo hivi ambavyo vimedumu kwa muda mrefu vitarejeshwa. Hicho ni kitisho, sio?
Ni kitisho kwa Iran kwamba ikiwa haitokubaliana au itaonyesha kusita kutekeleza makubaliano haya, basi vikwazo vitarejeshwa. Lakini pia sio kitisho tu, ni kufurahisha kwa upande mwingine, kuifurahisha Israeli, ingawa haijafanikiwa kufurahi. Imeonekana bado haiamini kile ambacho kimetokea na inaita hilo ni kosa la kihistoria. Lakini kilicholengwa, huu ni mwaka wa uchaguzi kwa Marekani. Siasa za chama cha Democrats na Republican zinaingia hapo sasa. Republican hawakuona kwamba Marekani inatakiwa ifikie mpaka kukubali mapatano haya.
Kwa hiyo kimsingi mafanikio nchi hizi zote mbili, unaweza kusema Iran na mataifa yaliyoendelea zimenufaika na makubaliano haya. Naam, Mohamed Isa anaonekana tumempoteza hapo. Asante sana Mohamed Isa, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Tumeonekana kumpoteza hapo. Kumbuka kwa habari zaidi kwa kina unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi, vile vile kupitia bbcswahili.com. Unaweza kupata taarifa hiyo kuhusiana na Iran na nyingine mbalimbali ambazo zinajiri duniani kote. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisi ya uchunguzi wa vifo katika jimbo la Nevada nchini Marekani imethibitisha kuwa mpiga gitaa na mwimbaji wa mtindo wa blues BB King alifariki kifo cha kawaida tu. BB King alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Uchunguzi ulifanyika baada ya binti zake wawili kudai kwamba alikuwa amepewa sumu. Upasuaji uliofanywa umeonyesha kuwa sababu kuu ilikuwa ni ugonjwa wa kupiswa. Wabunge wa Rwanda wamepiga kura kuunga mkono mabadiliko ya katiba yatakayomruhusu Rais Paul Kagame kuwania muhula wa tatu madarakani. Mamilioni ya raia nchini humo wametia saini ombi la kutaka mihula miwili ya uongozi kwenye katiba kubadilishwa. Sasa hoja hiyo itapigiwa kura ya maoni kitaifa. Bwana Kagame amesema ni juu ya watu wa Rwanda kuamua. Chombo cha NASA kilichozunguka mfumo wa jua katika kipindi cha miaka 9 iliyopita kimesafiri na kukaribia sayari ya Pluto baada ya safari ya karibu kilomita bilioni 5. Wafanyakazi wa kituo cha kudhibiti safari za anga walisherekea na kupepea bendera za Marekani wakati chombo hicho kilichokaribia sayari hiyo ya Pluto. Na zaidi ya watoto 5,000 nchini Liberia sasa ni yatima kutokana na ugonjwa wa Ebola. Hili ni pigo kubwa sana kwa nchi hiyo ambayo ilikuwa na zaidi ya watoto 1,000 ambao ni yatima kabla ya kuzuka kwa Ebola. Watoto hao wamejikuta katika hali ya dhiki kutokana na unyanyapaa na hasa wale waliougua Ebola na kisha kupona. Ansoi alikutana na watoto wawili waliougua na kunusurika maradhi hayo ya Ebola.
Kwa umbali yaonekana kama jamii ya kawaida katika mtaa ulioko nje ya Monrovia. Lakini wasichana hawa, Diamond na dadake Secret, walipoteza wazazi na nyanyao kutokana na Ebola kwa muda wa mwezi mmoja tu. Pia wao waliambukizwa lakini wakapona. Maisha yao yalibadilika.
I can play with my friend free day. If I don't play with them, they say no. So I can play with them good.
Siwezi kucheza na marafiki nikiwa huru. Nikitaka kucheza nao husema hapana, wao hunikimbia. Kabla ya kupata Ebola nilikuwa nikicheza nao kwa njia huru.
Me my engineer.
Wameacha kwenda shule, lakini bado wana matumaini.
I want to become a medical doctor.
Nataka kuwa daktari, kuokoa maisha ya watu kwa kuwa Ebola ilimchukua mamangu.
Walipopona, wasichana hawa walirudi nyumbani wakakaa kwa upweke. Jirani mmoja, Mercy Washington, aliwaonea huruma na kuja kuwasaidia na kuwapikia. Hatimaye alihama kuishi nao, lakini akapoteza rafiki na baba ya mwanawe.
Hata mimi nimetengwa na marafiki kwa kuwa niliwachukua wale walionusurika na Ebola. Hata baba ya mtoto wangu aliniambia hata nijali tena. Alisema yuko hapa kwa kuwa inambidi kuangalia maslahi yangu na mtoto wangu na wala sio wasichana hawa pia. Lakini niliweza kuuza samaki ili kuweza kuwatunza hawa watoto. Tuko hapa kwa huruma za Mwenyezi Mungu.
Wakati hawapo nyumbani, watatu hawa huenda kanisani. Mlipuko wa Ebola uliathiri jamii nyingi nchini humu, lakini wale walioambukizwa na kupona ama waliopoteza jamaa zao ndio walioathirika zaidi. Kwa wasichana hawa Diamond na Secret, kanisani ndipo wanapoweza kuja bila kuhofia unyanyapaa. Idadi ya watoto waliotupwa imeongezeka. Haijulikani ni kwa nini. Serikali imekuwa ikiwatafutia jamii zinazoweza kuwachukua.
We want to keep them in the family setting.
Tunataka waishi kwenye mazingira ya familia, lakini baadhi ya familia hawawezi kuwatunza kwa kuwa wana majukumu yao wenyewe.
Kila jamii inapewa dola 150 kwa kila yatima wanaotunza. Mercy amesema amepata habari za usaidizi huo, lakini hajui atakapoupata. Yeye huuza samaki sokoni ili kujikimu kimaisha, lakini mapato yake hayatoshi kuwapeleka watoto wanaosaidia shuleni. La muhimu kwake ni kuwapa makao. Ansoi, BBC, Painesville.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya ya Dira ya Dunia tutatazama kufunguliwa tena kwa jengo la maduka la Westgate jijini Nairobi ambalo lilishambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab miaka miwili iliyopita. Kumbuka matangazo yetu ya radio pia yanapatikana kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Rais Obama na kiongozi wa Iran Hassan Rouhani wamefurahia makubaliano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mataifa yenye nguvu duniani yamefikia makubaliano na Iran na sasa nchi hiyo itaondolewa vikwazo. Waziri Mkuu wa Israel amelaani makubaliano hayo na kusema ni kosa kubwa la kihistoria. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametaka kuwepo na mazingira mapya ya uelewano kati ya mataifa katika njia ya kutafuta kumalizika umasikini duniani na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jamii ya kimataifa inafanya mkutano wa kujadiliana kuhusu hatua za kujaribu kutimiza malengo ya kimaendeleo kwa kutafuta fedha za kukabiliana na umasikini. Na jengo la maduka la Westgate jijini Nairobi nchini Kenya lililoshambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab miaka miwili iliyopita linatarajiwa kufunguliwa upya mwishoni mwa wiki. Wakati wa mashambulizi hayo mwezi Septemba mwaka 2013, watu wasiopungua 67 waliuawa. Tayari ukarabati umefanywa katika jengo hilo huku wawekezaji katika maduka ya kifahari wakianza kuweka bidhaa tayari kwa mauzo. Mwandishi wetu Abdi Nur Aden amekwenda kuzuru jumba hilo na kutuletea taarifa hii.
Kwa sasa jumba hili la Westgate ambalo liliathirika kutokana na uvamizi linaonekana kurejea katika hali yake ya kawaida, na kwa sasa kila mmoja anasubiri siku ya Jumamosi tarehe 18 ili kuona milango ya duka hili likiwa limefunguliwa wazi na kuwapokea wateja wengi.
Wateja watarudi, kila mtu ninazungumza naye wanasema wanataka rudi hapa, wanataka Westgate ifunguliwe, convenience ya Westgate irudi, kila mtu anataka support Westgate.
Sehemu hii ni sehemu katika eneo hili la kibiashara la Westgate ambapo wavamizi wakiwa wanne waliweza kuingia Na kuwamiminia risasi wanunuzi waliokuwa hapa wakisaka kununua bidhaa tofauti. Duka hili la Nakumatt liliathirika pakubwa, na wengi wa wanunuzi waliokuwa hapa, wengi wao walipata majeraha huku wengine wakifariki. Hata hivyo, taswira iliyoko ni tofauti mno, na duka hili kwa sasa limerejea upya likiwa na bidhaa tofauti, na wafanyikazi kwa sasa wamepata taswira mpya kuhusiana na duka hili.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka Nairobi. Na sasa tuelekee nchini Rwanda ambapo wabunge wa nchi hiyo wamepiga kura kuunga mkono mabadiliko ya katiba yatakayomruhusu Rais Paul Kagame kuwania muhula wa tatu madarakani. Kasim Kaira amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Kasim, kitu gani hasa ambacho kimefanyika hii leo bungeni? Wamepiga kura, sio, kubadilisha kifungu cha katiba?
Naam, bunge limekuwa linapiga kura, lakini kufuatia maandishi ya watu walipendekeza mapendekezo karibu watu milioni 3 katika milioni 12 za Wanyarwanda, ni kusema karibu asilimia 25 ya Wanyarwanda ambao wameonyesha ombi lao la kusema kifungo cha katiba cha 101 kibadilisha ambacho kilikuwa kinampa rais mihula miwili tu ya kutawala, na hivyo kwa kuondolewa kwa kitengo hichi itamaanisha au kifungo hiki itamaanisha kwamba rais ataweza kuwatawala kwa muhula wa tatu na zaidi.
Kwa hiyo kifungu kimeondolewa kabisa kwamba mtu rais akiwa anawania madaraka hana kikomo.
Ndilo pendekezo ambalo limepitishwa na bunge, lakini litalazimika kwanza kupelekwa kwa kura ya maoni, na hiyo kura ya maoni itafuatia, ambapo wananchi wenyewe watapata na fursa ya kuweza kuchagua ima kukubali kuondolewa kwake au la.
Na uchaguzi bado miaka miwili, sio?
Uchaguzi baada ya miaka miwili ni mwaka 2017, na Rais Kagame mwenyewe alikuwa ameonyesha kwamba hana nia ya kutaka kurudia ama kuendelea kutawala nchi, lakini kwa maombi ya wengi huenda ikawa inaonekana sura hiyo inabadilika, inaendelea kubadilika kidogo.
Akakubali. Ni hatua nzito sana naweza kusema. Wapinzani wamezungumza lolote kuhusiana na hatua hii?
Vyama vya upinzani kadhaa, kuna vyama ambavyo tayari viko ndani ya serikali, hivyo vimekuwa vinaambatana na hali ilivyo, lakini kuna chama cha Green Party ambacho kimeonyesha wasiwasi, kilipeleka kesi yake katika mahakama ya katiba na kesi yenyewe ilikuwa itasikilizwa tarehe 29 mwezi wa Agosti, na wamelalamika kwa kusema kwamba bunge leo kupitisha sheria hii imekuwa ni kama kupita na ni kukiuka sheria, kwa sababu kesi yenyewe ilikuwa haijasikizwa, ambayo ingemzuia rais mwenyewe kuweza ama kitengo hichi ama kuweza kupitishwa cha katiba.
Kasim Kaira, asante sana. Tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo basi mpaka itakapopelekwa kwa wananchi kuamua. Baadaye kidogo katika habari za michezo, nyumbani ni nyumbani. Miaka 10 baada ya kuondoka Boca Juniors, Carlos Tevez arejea katika klabu aliyoanzia kuchezea soka na kupokelewa kwa shangwe. Nitakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo, hususan za uhamisho, muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na sasa ni habari za michezo moja kwa moja, tukianza na habari za uhamisho. Manchester City tayari wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyu wa Liverpool Raheem Sterling kutoka Liverpool kwa kitita ambacho kinaweza kufikia pauni milioni 49. Man City watatoa kwanza pauni milioni 44 na kumfanya mchezaji huyu kuwa ghali zaidi kutoka England. Sterling aliomba kuondoka Liverpool huku dau la City likikataliwa mara mbili. Meneja wa City Manuel Pellegrini amesema Sterling aliyesaini mkataba wa miaka 5 ni mmoja wa washambuliaji hatari zaidi duniani. Klabu ya Newcastle United imethibitisha kuwa kiungo wao huyu Cheick Tiote hajasafiri na kikosi kwenda Marekani kwa sababu za kiutawala. Inaaminika kuwa Tiote alinyimwa visa ya kuingia Marekani hapa Uingereza. Watu wenye makosa ya jinai mara nyingi hupata tabu kupewa visa ya Marekani. Tiote alipewa kifungo cha nje cha miezi 7 mwaka 2013 baada ya kukutwa na leseni ya kugushi ya kuendeshea gari. Newcastle United wamesema anaendelea na mazoezi. Na mchezaji wa kimataifa wa zamani wa Misri Ahmed Hossam maarufu kama Mido ameteuliwa kuifundisha timu ya Ismaili. Klabu hiyo ambayo imewahi kuwa mabingwa wa Afrika ilimaliza katika nafasi ya 6 msimu uliopita, pointi 9 nyuma ya Misr El Makasa. Licha ya kusakwa pia na klabu ya Smuha, Ismaili waliweza kumnyakua mshambuliaji huyu wa zamani wa Tottenham. Mido aliwahi pia kuifundisha Zamalek. Kwingineko, shirikisho la soka la Urusi limemfukuza kazi kocha wa timu ya taifa Fabio Capello miaka 3 tu kabla ya Urusi Kuwa mwenyeji wa kombe la dunia. Mkataba wake uliongezwa hadi mwaka 2018. Ingawa mrithi wake hajatajwa, vyombo vya habari vya Urusi vinasema huenda kocha wa CSKA Moscow Leonid Slutsky akachukua mikoba yake. Katika michuano ya CONCACAF ya Marekani, Marekani imeingia katika robo fainali kama washindi katika kundi A. Wenyeji hao walilazimika kugangamala na kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Panama. Luis Tejeda aliipatia Panama bao la kuongoza kabla ya mapumziko, huku nahodha Michael Bradley akisawazisha bao hilo kipindi cha pili. Haiti nao ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo baada ya kuizaba Honduras 1-0 jijini Kansas. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United, Manchester City na Juventus Carlos Tevez amepokelewa na maelfu ya mashabiki wa klabu yake mpya ya Boca Juniors waliojaa kwenye uwanja wa Bombonera jijini Buenos Aires. Tevez alianza kusakata kabumbu lake hapa miaka 10 iliyopita. Amenunuliwa kwa dola takriban milioni 7 na atavaa jazi nambari 10 iliyowahi kuvaliwa na Diego Maradona na Juan Roman Riquelme. Timu mbili kutoka moja ya michuano mikubwa zaidi duniani zimefungiwa kwa miaka miwili. Maafisa wa timu za kriketi zinazocheza ligi kuu maarufu ya India wamekutwa na hatia ya kubet kinyume cha sheria katika mechi kadhaa. Timu ya Chennai Super Kings na Rajasthan Royals ndio zimepewa adhabu hiyo. Kashfa hii ilijulikana kwa mara ya kwanza miaka miwili iliyopita na kamati iliyoteuliwa na Mahakama Kuu ya India ambayo imetoa adhabu hiyo. Mwisho wa habari za michezo, na moja kwa moja twende kwenye ukurasa wetu wa Facebook tuangalie mlichotuandikia, tukianza na Mbaga Karim anasema huu ndio mustakabali mwema wa habari wa Iran kuweza kuhusu vikwazo vya kiuchumi na maendeleo ya nchi yake. Ni taarifa hiyo ya Iran kuweza kuruhusiwa na mataifa tajiri kuendelea na shughuli zake za nuclear. Wellington John anasema Israel iko sawa kabisa, maana Iran imekuwa ikiwatisha kuwapiga. Na Eli Maleo anasema hakika limekuwa jambo jema kwa Iran kuondolewa vikwazo. Kilichopo sasa ni kuona je, Iran itajali makubaliano hayo. Kila laheri kwa pande zote. Kumbuka nawe pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Na vile vile habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Unaweza kupata habari za kina, makala za kusisimua kabisa. Vile vile nikukumbushe, unaweza kupata matangazo ya radio. Tizama upande wa kulia hapo wa screen yako unaweza kuyaona. Tupo kwenye Facebook, hali kadhalika unaingia na kulike na vile vile kuweza kutufollow kupitia Twitter yetu hiyo hapo BBC Swahili. Naam, na kabla sijaondoka nikwambie tu hatimaye dereva mmoja ameshangaza watu na kushtusha watu wengi barabarani baada ya kuamua kuendesha gari kinyume nyume. Tizama hilo gari lipo kwenye njia inayokwenda mbele, lakini yeye anarudi kinyume nyume. Hapa ni Los Angeles nchini Marekani. Picha hizi zilipigwa na gari hili ambalo lilikuta gari hii ikirudi kinyume nyume. Tizama inavyokata kona hapo na kushuhudia tukio hili. Polisi wamesema wanachunguza na wanamtafuta bwana huyu ambaye alikuwa akiendesha gari katika barabara hii, huku yeye akienda kinyume nyume, na hakuna mtu yeyote aliyoumia, ingawa kulikuwa na kosa kosa kadhaa wa kadha wakati jamaa huyu akifanya mambo yake hayo. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.